Tukipokea kesi nyingi sana juu ya malezi, juu ya ndoa, juu ya kutokulea watoto sawasawa, juu ya ukatili wa kijinsia. Tumekuwa tukipokea hizi kesi nyingi sana. Lakini mimi niwaambie, na ninanong'ona kwa sauti ndogo, sisi wanawake tuna nafasi kubwa sana. Sisi wamama hapa tuliopo ukumbi huu tuna nafasi kubwa sana ya kulinda hichi kizazi chetu kidogo ambacho kinakuwa, ambacho ni malaika hawa. Sisi tukisimama sawasawa wamama humu ndani kwa umoja wetu, mimi na hakika ukatili huu wa kijinsia wanaofanyiwa hawa viumbe wetu wadogo hawa malaika, naamini hawatoweza kufanyiwa ukatili huo. Chanzo kikubwa wakati mwingine huwa ni migogoro ya ndoa. Inapotokea ndoa zetu zinakuwa na migogoro, hapo ndipo tunapoweka mwanya wa ukatili wa kijinsia. Inapotokea sisi familia tunaaminiana kupitiliza kama ndugu, hapo ndipo tunaweka upenyo kwa ukatili wa kijinsia. Anakuja mjomba nyumbani, anakuja shangazi nyumbani, anakuja kaka nyumbani, anakuja rafiki yako nyumbani, unamlaza chumba kimoja na mtoto wako wa kiume. Unasema huyu ni mjomba wangu, hana tatizo. Huyu ni kaka yangu, hana tatizo. Huyu ni jirani yetu, rafiki yake baba wa muda mrefu, acha alale na watoto wake wa kiume. Hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu watoto wa kiume wengi walioathirika na ukatili wa kijinsia, ukiwasikiliza kwa makini, wamekuwa wakifanyiwa ukatili huu na ndugu wa karibu na wale ambao tunawaamini kupita kiasi. Dunia imeharibika. Hapo ulipo na watoto wako, hutakiwi kumwamini ndugu yako yoyote alale, umweke karibu kupitiliza na kijana wako wa kiume. Wajomba wengi, ndugu wengi, majirani wengi, watu ambao tunawaamini wengi ndio wamekuwa kinara wa kuharibu watoto wetu. Na kwa sababu hawa tunawaamini sana na tunawapenda sana, hata ambapo inatokea tunafahamu, tunashindwa kuchukuliana hatua, tunaonana haya muhari. Huyu ni shemeji yangu atanionaje? Huyu ni mjomba wangu atanionaje? Huyu ni jirani yangu nikimshtaki atanionaje? Lakini tayari umeharibu kizazi chako, tayari umeharibu jamii, tayari umeharibu taifa la kesho. Mimi tu niwaambie, mtoto yoyote ambaye ameathirika kisaikolojia, amefanyiwa ukatili wa kijinsia, ameanza kuwa legelege, huyo sio taifa la kesho tena. Mimi nawaambia hapa na uhakika 100%. Ukiwa na kijana wa kiume akaanza kuharibiwa, akaanza kufanywa mwanamke akiwa kijana kama vile, akiwa mtoto mdogo, mimi nakwambia usipochukua hatua kwa haraka, hapo huna mtoto. Na mimi na uhakika, kwa sababu wakati hao vijana wadogo wanafanywa hivyo wanakuwa hawajui, siku akija kuwa mkubwa, mtu wa kwanza kulaumiwa atakuwa ni mama. Mama yangu mimi alikuwa ananitazama wakati mimi naharibika na jamii. Mama yangu mimi alikuwa anamtetea mjomba wakati jamii nzima ilisema kwamba mjomba wangu ananiharibu. Mwisho wa siku hata tunapokufa tutaenda mbinguni. Uongo kweli? Inawezekana tukawa tunasali kweli kweli. Inawezekana baba askofu hapa Sendekwa, baba askofu hapa Daniel, mchungaji wetu hapa, wakawa tunakaa hapa tunahubiriana hapa usiku kucha, tunafukuza mapepo hapa, lakini kama ukashindwa kusimamia familia yako sawasawa, wewe unakwenda motoni. Nasema hivi kwa uchungu kwa sababu taifa hili litajengwa na kizazi hichi. Uhai wa taifa ni watoto wadogo. Watoto wadogo wanapokuwa wengi, wanapokuwa katika maadili mazuri, hili ndio taifa la kesho. Sisi kwa umri wetu tunakwenda, tutafikisha miaka 50, miaka 60, tutakufa. Watakuja watoto wadogo kuja kuchukua nafasi zetu, nafasi za uzazi, nafasi za utendaji wa kijiji, nafasi za ukatibu tawala, nafasi za ukulima, nafasi zote watakuja kuchukua hawa watoto wadogo. Sasa tunawaandaaje hawa watoto wadogo kuja kuchukua nafasi zetu sisi kama wazazi, sisi kama viongozi? Mimi nawaambia, tusiposimama kwenye familia zetu tutachomwa moto. Tutakuwa tunakesha hapa kanisani, tutakuwa tunakesha hapa kuomba Mungu, lakini kama umeshindwa kulinda kizazi chako utakwenda motoni. Mimi ni mzazi, uongozi wangu hauondoi asili yangu kwamba mimi pia ni mzazi, na najua uchungu wa kulea, na najua uchungu ukimwona kijana ameharibika, ukimwona binti ameharibika, napata uchungu. Na ninyi pia nataka mpate uchungu kama ambavyo mimi napata uchungu. Kumekuwa kuna huruka. Sisi wazazi Tumekuwa ni tuna ubize kupitiliza. Kuna wasomi, kuna wakulima, kuna wamama wanachunga ng'ombe, wamekuwa wakichunga ng'ombe kupitiliza, wanasahau malezi. Kuna wamama wasomi, wadada wasomi, wamekuwa muda wote wana kazi nyingi zimewabana kupitiliza, watoto tunawaachia wadada wa kazi, tunasema ma house girl, bila kujua kwamba hizi fedha zote tunazozitafuta ni kwa ajili ya watoto. Haya maisha yote mazuri tunayotafuta ni kwa ajili ya watoto. Mama uko bize, ukirudi nyumbani uko Instagram, uko Twitter, uko Facebook, uko wapi, uko mitandao ya kijamii muda wote. Kutwa nzima umemwacha binti wa kazi na watoto wako wadogo watatu wanne. Ukirudi nyumbani, yale masaa yako matatu manne unayokaa pale nyumbani kabla hujaenda kulala, uko busy na Instagram, kuchat na mashosti, kuangalia huko peji za umbea zinasemaje, fulani amesema hivi, mziki unasema hivi. Tunashindwa kukaa na kuwatazama watoto wetu mienendo yao ikoje. Kama tutakuwa karibu na watoto wetu, ikitokea amefanywa jambo lolote ambalo ni la tofauti, wewe kama mzazi kwa kumwangalia tu mwanao unaweza ukagundua mapema na ukadhibiti lile jambo.